Habari, habari, mko njema? I hope mko njema. Backtesting hadi ushindi, back again. Kama kawa ni muhimu sana kuzingatia mazoezi. Nachokifanya hapa ni kukupa mwanga wa namna gani tunatengeneza ujasiri sokoni na kuhakikisha probability na kuwa upande wetu. So without further ado, let's get to know what was our Bible recap. Na Bible recap yetu inatokea kwenye Biblia kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3 mpaka wa 4. Unasema, do nothing out of selfish ambition or empty conceit, but in humility consider one another better than yourself. Let each of you look carefully not only to your own interest, but also to the interest of others. Kitu cha msingi ambacho nimekipata hapa, kuna kitu kinaitwa selfish ambition. Selfish ambition. Selfish ambition ni ubinafsi, ni hali ya kufanya kitu ukijiangalia wewe kwanza. Sio kitu kibaya sana, lakini at some point sio kitu kizuri pia. When you're too selfish, kwa wale watu ambao unajua kabisa wana uhitaji na una kitu ambacho unaweza ukakifanya ili kuhakikisha kwamba wenzako pia wanajipata, hiyo inakuwa selfish ambitions au empty conceit. Unafanya kitu ukiwa na moyo ambao mtupu. Na maana halisi ya maisha ni kuishi kwa kushirikiana, ni kuishi kwa kuonesha value au kutoa value kwa mwingine. So kama forex traders, nashauri kitu tuiweke akilini. Let us not do things out of selfish ambitions. We are a community ambayo inashambuliwa sana na maneno negative ni mengi. So if we don't hold each other's back, kutiana nguvu, kutiana moyo, kuambiana maneno ya kuinuana, it means kila mtu anakuwa anaishi kichoyo au kibinafsi. Anasema do nothing out of selfish ambitions or empty conceit, but in humility consider one another better than yourselves. Hapa kuna utu, neno humility. Humility, consider one another better than yourselves. Yaani usijiweke wewe sana kwanza, angalia na wenzako pia. Je, kuna mazingira ambayo naweza nikawa sehemu ya msaada au sehemu ya furaha, sehemu ya amani, sehemu ya hatua, mtu kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine. Let each of you look carefully, not only to your own interests, but also to the interests of others. So somo kubwa hapa mimi ambalo nimelipata ni kwamba agizo kubwa ambalo tumeagizwa na Bwana Yesu ni upendo, na upendo ndio action kubwa aliyoifanya ili kutuokoa sisi katika ukosefu wetu, katika dhambi zetu, katika uchafu ambao tumekuwa tukiufanya. Yeye akatusafisha kupitia damu yake iliyodondoka msalabani, na sasa tumekuwa huru kupitia upendo ambao yeye ameuonyesha kwetu. So the same love ambayo Yesu ameonyesha ndiyo the same love ambayo na sisi tunatakiwa kuonyeshana. Na natamani sana hii message iwaingie akilini, hasa hasa ma traders, kwa sababu once unakuwa na selfish ambition, hata sokoni ukiingia unaingia kwa tamaa, kwa ile hali ya kutaka kupata wewe na sio kupata uzoefu au ujuzi. Na kupitia ujuzi ambao uko nao, if you share your skill with your fellow traders, iwe kwa kozi kuuza, iwe bure, njia yoyote ile, lakini uamuzi ambao trader anachukua kushare knowledge, tayari ashamweka mtu mwingine kwenye akili yake, which is a good thing. So the more we help each other, the more we see the market in different perspective, na tunapata kujua zaidi au kuwa na ujuzi zaidi kwa kushare ule ujuzi ambao tuko nao. Na kwa kufundisha mtu pia, you are holding yourself accountable to be an example, au kwa kufanya au kufuata zile sheria ambazo unazifundisha in a more honest way, to the point wenzako wanakuona wewe kama mwalimu au mentor ambaye unafaa kuwafundisha. I think unapata picha ya kwa nini tusiwe na selfish ambition, tuwe na humility, tuweze kuconsider one another better than ourselves, na ku look carefully not only on our own interest but also kwenye interest za watu wengine. Watu wengi wanataka kutengeneza kibunda, watu wengi wanataka kuwa na uhuru wa kibunda. So katika hali ya kutengeneza njia ya watu kuwa na uhuru wa kibunda, na we njia yako inakuwa ina mwanga zaidi. So kama kawa kama dawa, tunataka kuwa na uzoefu wa kuhakikisha tunaingia sokoni muda ambao ni sahihi, wenye high probability ya sisi kupata profits. Muda gani tulisema? Tulisema we have London na New York session. Na London yetu sisi huwa inafunguka muda gani? London yetu huwa inafunguka muda wa saa 4 asubuhi, ambao ndo huu hapa. This is our London Open saa 8. Hii ni 4 hour candle. Saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8. Ni kama masaa 4 haya ambayo candle ya 4 hour inatengenezwa. So hii ni 4 hour candle ambayo tungetamani sana tuipate movement yake, na kuanzia saa 8 mpaka saa 12 hii ni New York session ambayo ina overlap na London, which means kuna candle ya saa 4 pia hapa ambayo tunataka au tunatamani tuweze kushika au kuingia pale movement ya hii candle inapoanza. Kwa nini? Kwa sababu inakuwaga na movement kubwa, lakini at the same time probability ya kupata profits kubwa inakuwa juu kidogo, na wengi wanakuwepo sokoni, which means liquidity inakuwa kubwa. So we are avoiding other session nje ya London na New York session, ambao kuna Asian session, Sydney session hizo. I guess hapa tunapata mwanga. Execution zone yetu ni London au New York session. We wait patiently for the 10 or 2 p.m. for our candle to sweep liquidity ili ku build a movement ambayo tungetamani kuingia nayo. Summary yetu kama kawaida, we are looking at the 4 hour optimal trade entry au support resistance level, na tunasubiri price ije iguse hiyo level au iguse any of the support au resistance level. Baada ya hapo tunakuja tunaangalia na 30 minutes optimal trade entry. Tunaangalia pia price ikija kugusa hii level au support au resistance level ambayo itakuwa ina shabiana au inakaribiana na 4 hour point of interest ambayo ni optimal trade entry ama support or resistance. Kwa nini tunatamani ziwe karibu? Kwa sababu the more signals za direction au za reaction ya price zinapokuwa pamoja, yani signal ya 4 hour na 30 minutes ikiwa sehemu fulani ambayo iko pamoja, it means inatupa sisi probability kubwa zaidi kwenye 3 minutes kupata reaction kubwa. So tukishaangalia hizi 4 hour optimal trade entry au support resistance, tukaja tukaangalia 30 minutes optimal trade entry au support or resistance, tunakuja sasa kufinalize au kurefine ile point price imetouch au imetap au ime hit ile key level ya 30 minutes. Then hapo tunasubiria kuona a break of structure, iwe market structure shift au iwe market structure continuation. Thereafter tunachora Fibonacci kutoka kwenye swing high kwenda kwenye swing lower na kusubiri price irudi kwenye optimal trade entry ambayo ndio hii level ya Fibonacci 61.8 au 8, yani price katikati hapo. Price ikija, ina maana sisi tunaingia sokoni, na inasemekana kwamba hizi level ndo levels ambao smart money huwa wanaingia au wanaweka trades zao. So tukiweza kuingia sehemu ambayo smart money imeingia, it means tuna probability ya kupata movement kubwa au kufikia target yetu ya take profit. Retracement tu kama kawaida, sisi tunachoangalia hapa ni swing high na swing low ambayo itakuwa ime react kutoka kwenye 30 minutes ama 4 hour point of interest ambazo ndio optimal trade entry au support resistance, which means kama tuseme mfano, okay, mfano wait, tuchukue hii, okay, mfano hii level, let me change the color, naona kama hii rangi inazingua, chukua hata kijani hapa. Why isn't it showing? Oh, why? Naona kuna ka error hapa. Okay, tuseme hii ndo price ime move Hii ni 3 minutes chart, lakini tumeenda mpaka kwenye ile key level ya 30 minutes ama 30 minutes ama 4 hour point of interest. Tuseme hii ndio ile level yetu, tuseme hii ni 30 minutes optimal trade entry. So price inapokuja kwenye hii key level ikatap hapo au ikahit hii level, tuna expect kutengeneza either kuna swing lower ije i break hii level, yani pu, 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 ivunje hii level au ije ivunje hii level, ambayo hii ndio market structure shift. Na sisi kwa sababu tumegusa higher time frame key level, so we are expecting market structure shift. So what we are looking for kwenye setup yetu ni price irudi ivunje hapa. Ikishavunja hapa, ina maana tunapata entry yetu kwenye level ya 61.8, ile Fibonacci ambayo ndo hii hapa 61.8, katikati ya hizi level, yani katikati ya 61.8 mpaka hii level hapa, ambayo range yetu itakuwa ni hii, labda hapa juu ni 79.6 na hapa chini ni 61.8. So hii level yote hii inaweza kuwa ndo Fibonacci baada ya kuchora hii Fibonacci tu kuanzia hii level mpaka hii level. Tumeanzia hapa tulipoanza mpaka tulipokuja kuvunja hii level. So baada ya kuchora Fibonacci kuanzia hapa juu mpaka hapa, ndo tunapata hii level ya 61.8 ambayo ndo inakuwa entry point yetu, na tukiingia hapa stop loss inakaa juu huku kabisa, take profit tutaamua either the nearest liquidity level inaweza kuwa ni hii hapa au specific risk reward. Unaweza ukachukua labda 1 ratio 2 au 1 ratio 3. So inategemea na sheria ambazo utataka kujiwekea mwenyewe. Mimi waga naangaliaga nearest liquidity level, napita nayo hiyo hiyo. Saa zingine inaweza kanipa 1 ratio 2, 1 ratio 3, 1 ratio 5, 1 ratio 6, saa zingine ina range hapo, lakini mara nyingi waga na hit 1 ratio 3, 4 fine. Okay. So volume profile ni kitu pia cha kuzingatia, maana kwenye ile 3 minutes optimal trade entry. So ile 3 minutes optimal trade entry ambayo labda swing high, swing low ikaja hapa, Fibonacci tunaipimia hapa labda, alafu tukapata hiyo optimal trade entry yetu ndo hii hapa. Sasa hii optimal trade entry ikiendana na volume profile point of control. Point of control ya volume profile ni sehemu ambapo hii graph yetu imekuwa kubwa kidogo na kuna kamstari hapa. Tuseme kama aka kamstari haka. Hii ni POC, point of control. Hii ni POC, hii ni POC, hii ni POC, hii ni POC, hii ni POC. Sasa hii point of control ikiwa hapa labda chi, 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 chi. Huu mstari ndo POC hapa. It means hii entry yetu ina probability kubwa sana ya kutupa profit. So price ikija pu, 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 ikagusa hapa, ina react, na ikireact hapa ina maana tunaondoka na kibunda. I hope you getting what I'm trying to explain. So swali lolote andika hapo kwenye comment. I will respond and I would love to be of a help kwako. Kauli mbiu yetu ni mwaka huu tunamaliza na uhuru wa kibunda. Always protect your capital, manage risk like your life depends on it. Hii ndio assignment kuu ambayo unatakiwa kui practice kila siku unapoingia sokoni. Protecting your capital, managing your risk like your life depends on it. Hakikisha trade zako zote unazochukua unapoteza kidogo zaidi ya kile ambacho umepanga kupoteza. Mfano, umepanga kupoteza dola 10, kama price itarudi upande ambao sio, basi poteza dola 5, usave dola 5 kwenye ile ambayo umepanga kupoteza. Hivyo hivyo yani, hivyo yani. What I can say is hii kitu inawezekana. Kinachohitajika ni kutuliza kichwa. Compose yourself, my nigga. Haya, tukija kwenye kuchukua data zetu za kubacktest sasa, kwa sababu backtesting hii ndio kitu pekee ambayo itatupa sisi confidence ya kuingia sokoni na ku execute analysis kulingana na sheria zetu. So tunachoanza ni 4 hour time frame. 4 hour time frame tunaangalia structure. So structure yetu hapa imeanzia huku, structure yetu imeanzia huku juu, imekuja imeshuka. Hii ni pullback ya kwanza, ikaacha fair value gap kubwa, ikavunja hii fair value gap tunaita sisi displacement ama an impulse move ambayo inatupaga high probability ya kusema kwamba hii trend ni ya kushuka. So baada ya kuvunja hii structure, naona price imeendelea ika pull back hapa tena ikatengeneza break ya hii structure. Hii ni market structure continuation. Baada ya ku break hii structure, tukaona hapa kuna fair value gap, which means inatupa probability kubwa ya kuendelea chini. So price tunaona hapa imerudi, pullback yetu imekuwa kubwa kidogo, ambayo imeelekea kuvunja structure in an opposite way. Kutokea hii market structure continuation, sasa imekuja imevunja market structure shift ambayo ina signal reversal ya price kuanza uptrend. So tunaisikiliza soko itakavyotuambia, lakini so far kama kawaida yetu tunapima, I mean tuna mark market structure shift yetu, alafu pia tuta mark market structure continuation level ambayo ndio hii ambayo ilitokea hapa. So this was our market structure continuation. So baada ya kumark hizi vitu, kwa sababu imetengeneza market structure shift, sisi tutafanyaje? Tutapima Fibonacci retracement tool kupata optimal trade entry level. So kuanzia hapa mpaka hapa, tutumie square, tunatumia Fibonacci retracement tool, naanzia hapa mpaka hapa, ambayo sasa ndo tunatumia hii rectangle tool kuchora hii optimal trade entry level. Alafu baada ya hii kumalizana na 4 hour, tunaenda kwenye 30 minutes. 30 minutes nayo tunaangalia kuanzia tulipoanzia kuchora hii optimal trade entry ya 4 hour. Tukiangalia structure ambayo imetengenezwa, Kwa jicho la 30 minutes time frame au 30 minutes chart. So 30 minutes chart hapa inatuonyesha kuanzia hii level ambayo tumeanzia kuchora Fibonacci ya 4 hour, nika uptrend, ka pull back. Baada ya hii pullback tunaona continuation level break hapa, market structure continuation imetengenezewa baada ya hii break of structure kutokea hapa, imeenda hapa, pullback yetu hii level ikavunja hii pullback. Baada ya kuvunja hii pullback, ikatengeneza pullback nyingine. Pullback nyingine tunategemea ivunjwe ya chini au ivunjwe ya juu, ikavunjwa ya juu. Baada ya kuvunjwa hii level ya juu hapa, baada ya kuvunjwa hii level ya juu, hii level hapa imevunjwa na hii candle ya kijani, it means kuna continuation. Expectation ni kwamba price itaendelea kwenda juu. So tunachofanya ni kuangalia namna gani price imeendelea. Kuna pullback imetengenezwa hapa. Baada ya hii pullback tunaona swing high kuvunjwa. Baada ya kuvunjwa hii swing high, tumeona price imeenda juu na ikatengeneza pullback. Baada ya kutengeneza hii pullback ambayo imekuja mpaka chini, baada ya kutengeneza hii pullback tunapima optimal trade entry kutokea hii level mpaka hii level hapa. So tunachukua Fibonacci yetu, tunapima hii kitu. Baada ya kupima hii kitu, tunachora level yetu ya Fibonacci. Kwa this is our optimal trade entry ambayo tunaona price imereact baada ya kugusa hii level, na tuna expect price react ikifika kwenye level kama hii, lakini tunaangalia soko vile litakavyoamua kufanya. Sisi ni wafuasi wa movement, soko itaamua kufanya. So hapa sasa hivi ni saa 2 asubuhi kwenye hii chart, saa 2 asubuhi, which means kwa London ni saa 12, tunapishana masaa mawili. So kama unavyoona hapa chini inaonyesha kwamba ni saa 12, saa 12 ni saa 2. So tuna play hii chart yetu tuone namna gani price itataka kufanya. So far tukiangalia hapa kwa karibu tunaona kuna 30 minutes fair value gap. Hii ni fair value gap hapa, lakini fair value gap ambayo ipo karibu na optimal trade entry ya 30 minutes. So kuna viashiria viwili hapa ambavyo vinapambana. Hii fair value gap ni ina push price kwenda chini, so kuna probability ya kupata sell orders au kuna probability ya kupata opportunity ya kuuza kupitia reaction ya hii 30 minutes optimal trade entry. So baada ya kuona price imegusa hii optimal trade entry na ipo kwenye fair value gap, tunakuja kuangalia vizuri kwenye chart yetu ya 3 minutes kurefine structure ambayo imetengenezwa hapa.
So 3 minutes inatuambiaje? 3 minutes inatuonyesha kwamba kuna some form of reaction, maana price imerudi chini mpaka hapa. Baada ya kurudi chini mpaka hapa, ilikuwa ni downtrend kama unavyoona kutokea huku price candle imeshuka, pullback, pullback, expansion, pullback, imeexpand mpaka huku ika pullback. Kwenye expansion hii ikashindwa kuvunja hii level kutengeneza market structure continuation. Kwa kwenye hii pullback tumeweza kuvunja hii pullback swing high, swing low haijavunjwa. Hii imetokea liquidity sweep kwa sababu imevunja nje ikarudi ndani na kuendelea movement ya opposite mpaka kuvunja swing ya mwisho kutengenezwa. So tunaweza tukasema hii ni kama a break of structure. Hii ni kama break of structure. So tunasikilizia soko tu tujue vile litaamua kufanya. Kama tukipata 3 candle swing, tutatumia Fibonacci retracement tool kupima opportunity ambayo inaweza kujitokeza hapo kama entry. Okay, hapa tunaona hii ni swing ambayo imerudi chini. Hii ni fair value gap ya 30 minutes, lakini hapa kwenye hii 3 minutes tunaona pia kuna ka fair value gap ndani ya fair value gap ya 30 minutes. So baada hii kuvunjwa, hii fair value gap inageuka inakuwa inverse fair value gap, which means kuna probability ya price kufanyaje, kusukumwa kwenda juu. Sisi hatujui, so tunapima Fibonacci retracement rule yetu kupata optimal trade entry. Optimal trade entry yetu ni hii hapa level, na kupitia hii optimal trade entry tunapata entry level hapa, stop loss yetu inakuwa hapa. Okay, ndio stop loss yetu na take profit inakuwa hapa. So tunatengeneza inaitwa limit order. Limit order kwa sababu kumetokea break of structure, na hii break of structure inatuambia kunaweza kukatokea opportunity ya kununua. Tunalenga 1:3.
Okay, invalid entry price, invalid entry price. Tuna copy entry price na kuipa. So kama unavyoona hapa, hii ni buy limit 0.65 lots. Stop loss yetu ndio iko hapa, take profit yetu iko huku juu, na hii take profit yetu ni kulingana na liquidity ambayo iko hapa. Wengine wanaita hii double top, ila let's wait and see tuone vile itakavyofanya. Okay, hapa tunaona kwamba hatukufanikiwa kuwa activated hapa, so tumeona kuna break, tunaona kuna break of structure nyingine hapa, na hii break of structure ni kuanzia hapa mpaka hapa. Optimal trade entry ni hii hapa, na hii optimal trade entry haijaguswa, na baada ya price kugusa fair value gap ika react ikavunja tena hii level. Baada ya kuvunja hii level, ina maana tunaangalia movement baada ya kuvunja hii structure. Kwa hiyo hii inaitwa break of structure, imetokea hapa. Ya kwanza iliyotokea ni hii hapa. Ya kabla kabisa ilitokea ni hii hapa. Baada ya kuvunja structure, price ika pull back, lakini pull back yetu bado pips kadhaa iguse entry yetu, which means kutokea hapa mpaka hapa ni pips mbili. Pips mbili ndo zimetufanya tukose hii entry. Hii nyingine break of structure imetokea hapa, ambayo ni market structure continuation, sasa kutokea reaction ya 30 minutes optimal trade entry, na hii fair value gap ambayo imegeuka imekuwa inverse fair value gap. Meaning tulitakiwa kuingia kwenye hii optimal trade entry yetu. Price tena ikaja ikagusa fair value gap na kureact ikavunja hii level. Kwa hapa tunachosubiria ni swing nyingine, ambayo hii swing nyingine inaweza ikatupa opportunity nyingine ya kufanyaje, ya kununua. So sisi hatujui vile itakavyoamua kufanya, lakini tunasikilizia tuone vile itakuwa. Okay, kuanzia hapa tujaribu kupima hii, kuanzia hapa hii ni swing na hii hapa ndio swing low yetu. Expectation yetu ni price ije kwenye optimal trade entry, na sisi entry yetu itakuwa ni hii level, stop loss yetu itakuwa ni hii level, take profit yetu itakuwa ni hii level hapa 1:3. So tunafanya kutengeneza a limit order nyingine, kwa sababu inaonekana ile ya mwanzo haikuguswa, haikuwa activated yani. Okay, let's play it out tuone vile itafanya. Hii ndo stop loss yetu, hii ndo entry yetu. Buy limit 0.65 lots, stop loss yetu ya hapa, ambayo stop loss yetu ni kama pips 8. Okay, imekuwa activated. Na kwa sababu kuna 30 minutes candle ambayo imefunga green, which means tutafanya break even hii trade, ili ikitokea kama haijaweza kugusa TP, it means tunalinda kipato chetu au capital yetu. Takachokifanya, unaona hii stop loss iko wapi? Hii ndo stop loss yetu, hii ndo entry yetu ambayo sasa hivi inaendelea. So tunachokifanya sisi ni kuhakikisha naweka break even. Na hisi umeona namna gani imekuja kwenye entry yetu. So kama price ikija ikigusa hii stop loss, it means hatutapoteza kitu. Okay, imeguswa hapa. Baada ya kugusa, ina maana hii trade yetu imeisha kwa kuwa stopped out. So stop loss yetu imeguswa, break even, na trade yetu imeisha. So kama mlivyoona, hii ndo namna tunavyofanya analysis, na hii ndio namna tunatengeneza probability kuja kuwa upande wetu kwa kujumuisha entries ambazo zimeenda TP na zile ambazo zimeenda stop loss. So kila la heri, all I really wish is uchukue hii kitu serious sana, treat this as business. Sheria ambazo utazitengeneza hakikisha utaziheshimu na kuzifuata kama dini. We want to win this war of poverty. Mwaka huu lazima uishe tukiwa na uhuru wa kibunda. Peace out.